Leo nimewaletea tiba inayowasumbua watu. Kuna watu wanasumbuka sana na ugonjwa unaoitwa tezi dume, lakini wengine wamekuwa waoga kwenda kufanyiwa operation. Watu wanakuja hapa wanalalamika mgongo, wanalalamika kiuno, mkojo hautoki vizuri, nguvu za kiume hana. Unamwambia hapana, nenda kasafishe kibofu chako cha mkojo. Licha ya kuwa huna tezi dume, lakini dawa hii inasafisha kibofu cha mkojo na kukufanya kuwa upya. Dawa hii tunayo pakti ndogo sana tuliyokuwa nayo, tunatoa pakti mbili. Unatia nusu glasi ya maji, unatia dawa yako yote, alafu unakunywa. Ni shilingi 100,000 kwa dozi moja. Hizi zinakuwa mbili. Unakunywa siku ya kwanza, siku ya saba utatumia tena.
Mungu kwa kutia uso chini.
Ndiyo. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Unaona sasa bana, hiyo ni kikundi cha kwanza.
Okay.
Sasa Waislamu wakisema wanapojifunza Biblia, mmojawapo katika vile wanavyovifunza kwenye Biblia ni katika moja katika andiko hili inasema watu wamsujudie Mwenyezi Mungu, vichwa vyao chini.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Sasa hapa inanipelekea niingie katika dini gani? Inanipelekea niwe Muislamu kwa sababu ibada inayoamrishwa kwenye Biblia ni kutia kichwa chini. 22:9 Ufunuo inasema hivi, akaniambia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wandugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Sawa sawa.
Ni amri katika amri. 4:9 Luka, Yesu anasemaje? 4:8 Yesu anasemaje? Anasema msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yote hiyo ni itikadi ya Kiislamu. Kwa hiyo mimi ninapokuwa Muislamu nina mashiko. Sasa hii tutaizungumzia kiupana, tuoneshe mwenye elimu ya Biblia ni nani, anakuwa Muislamu au Mkristo.
Sawa sawa. Anakuwa Muislamu au Mkristo? Sawa.
Nataka hii tutaipanua kielimu na yeye ipanue kwa namna yake, alafu tuone nani ambaye atakuwa amepatia. Nikienda katika jambo la kufuata anasema Waislamu wanapodai kumtetea mtume wanatumia Biblia, na huku anasema Biblia imepotoshwa.
Ndiyo.
Anasema Waislamu wanapotaka kumwongelea Mtume Muhammad wanamtafutia sifa zake ndani ya Biblia, hali ya kuwa huku anasema Biblia imepotoshwa.
Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo.
Vipi mumtafute Muhammad katika kitu ambacho kimepotoshwa?
Ndiyo.
Si ndio maana yake hiyo?
Ndiyo.
Lakini sisi kusoma Biblia ni ruhusa, hatujakatazwa.
Okay. Labda hamjakatazwa kusoma Biblia. Yaani mmekatazwa kusoma Biblia ila hamjakatazwa kusoma Injili, Torati na Zaburi ambazo hizo huwa mnasema vitabu vyenu. Hii Biblia kwa sababu hizo huwa mnakubali zimekamilika, hazina makosa. Hizo Injili, Zaburi na Injili, lakini Biblia mnasema ina makosa kuanzia jina la kitabu chenyewe mpaka vitu vilivyomo ndani inaonekana vimepotoshwa potoshwa kwa mtazamo wa Waislamu.
Sasa ndugu simulizi, nataka nikusaidie kitu kimoja.
Ndio. Sawa.
Tusome kwanza Wafilipi, wa Efeso 2:4.
Waefeso 2.
Tusome kwanza hilo Waefeso 2:4. Soma kwanza Wafilipi.
Wafilipi. Okay. Nilikuwa nasoma Waefeso 2 mstari wa 4 anasema okay, sawa. Waefeso 2, Wafilipi 2, Wafilipi 2:4 anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Ndio hiyo. Unaona hicho kitabu, usiangalie mambo yako tu, chunguza na ya wengine.
Ndiyo. Okay. Sawa sawa.
Utafiti unakuaga, kitu kinaweza kuwa ni kibaya, lakini kifanzie utafiti, ujue uzuri wake na ubaya wake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa kaka?
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi tunaposoma Biblia lazima tuifanzie utafiti, kwa sababu mbona ndio imani ya wenzetu, kumbe tuifanzie utafiti. Sikiliza Qur'ani nayo. Qur'ani inasemaje? Katika Qur'ani, soma hata huko kwako 46:4, sikiliza hiyo aya.
Okay. 46.
Sisi tunaruhusiwa kufanya utafiti katika vitabu vyote, hata kiwe ni kitabu ambacho hakifai, kifanyie utafiti ukifahamu.
Okay. Mstari wa 4 anasema Qur'ani 46:4 anasema, je, mwawaona wale mnaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu?
6:4.
Nionyesheni wameumba nini katika ardhi, au hao wanaoshirika au hao wanayoshirika katika mbingu. Nileteeni kitabu kilichokuwa kabla ya hiki, au alama yoyote ya elimu, ikiwa mnasema kweli.
Unaona hapo Muhammad afanye mjadala na watu.
Okay.
Mbona wanaabudu kinyume? Mbona wanaabudu ambaye siye Mwenyezi Mungu? Sasa uwaambie kama kweli wanachokiongelea kiko sahihi, walete hicho kitabu chao au elimu yoyote wanayoitumia, ili tuifanzie munakasha, tuichunguze, tuone kama mnachokifanya kiko sahihi.
Okay.
Hiyo ni Qur'ani. Sisi tunaruhusiwa ndugu yangu kufanya utafiti kwa elimu yoyote inayowasababishia nyinyi mnaoabudu kinyume na Mungu, basi muilete tuichunguze, tuone kama mnachokifanya kiko sahihi au mmekosea.
Okay. Okay.
Sasa angalie hii kitabu kinaitwa Wana wa Ibrahim, ukurasa wa 15.
Okay.
Sikiliza hapa, hao ni maulama wa Kikristo, maulama wasomi, kama vile kwetu tutasema maulama au tutasema wa mufti au tutasema mashekhe wakubwa, wataalamu.
Sawa.
Sikiliza wataalamu wa Kikristo.
Sawa, kitabu kinaitwa Wana wa Ibrahimu, Wakristo na Waislamu. Kitabu kimeandikwa na HP Angras, TM Book Department, kimechapishwa Tabora, Tanzania. Okay, cha kwetu kabisa hiki. Toleo la 2009, ukurasa wa 15. Toka kaskazini Unestori ulikuwa umeenea sana kati ya Wakristo, na toka kusini Wahabeshi walikuwa monofisti. Juu ya hao haikosi palikuwa na Waariani katika eneo lile. Haifai kumlaumu Muhammad kwa mengi aliyoyasema juu ya Wakristo, kwa sababu mengi hayo yalikuwamo katika mafundisho ya Wakristo wenyewe.
Unaona bana, hao ni wataalamu. Ukimlaumu Muhammad unakosea.
Okay.
Haifai kumlaumu Bwana Mtume Muhammad kwa sababu mengi anayozungumza Bwana Mtume Muhammad yako kwenye vitabu vyetu sisi wa Kristo.
Okay.
Medadi hajui alisomea wapi. Hawa ni wataalamu wa vitabu, wataalamu wasomi wa Kikristo waliobobea elimu,
Okay. Okay.
ndio wanasema haifai kumlaumu Bwana Mtume Muhammad. Utamlaumu kwa kibali kutoka wapi? Kwa sababu mengi anayoyazungumza Bwana Mtume Muhammad yako katika vitabu vyetu.
Sawa sawa.
Unaona bana, yako katika vitabu vyetu. Kwa hiyo wewe usije ukamkataa Muhammad chuki bure, ni kwa sababu hujasoma, elimu huna. Walimu wako wewe wanakuonyesha kama Muhammad usimlaumu wala msimtukani, msimkatai, kwa sababu anayoyasema mengi yako kwenye vitabu vyetu. Huyu hana chuki huyu, anaongea anachokijua kwa sababu amesoma vitabu vyao, amevisoma kwa wingi, akagundua hivyo.
Sawa sawa.
Waraka, wakati Khadija anaenda na Bwana Mtume Muhammad kwa Waraka kwenda kumzungumzia nini, alisema Waraka? Akamwambia usibabaike, usibabaike, hiyo ni dalili ya wewe kuwa mtume wa umma huu, kwa sababu vitabu vyetu vilikuwa vimetabiri kwamba ujio wako wewe.
Okay.
Huyo ni msomi wa vitabu. Kwa hiyo usishangae mtu anamkataa Mtume Muhammad, hajasoma, yeye amechukua Biblia hii yenyewe iko na nane, anasoma soma, ah, mbona sioni jina Mtume Muhammad? Sasa kuna watu wamesoma vitabu na vitabu, sio Biblia. Sasa nitakuja katika elimu kama hiyo.
Sawa.
Tukienda katika kipengele cha kufuata, alisema hivi: kutafsiri Biblia sio vitabu vingi ambavyo si Biblia, ila Biblia yenyewe inajitafsiri. Hapa ndio kwenye nilimcheka sana Medadi.
Okay.
Hapa ndio kwenye nilimcheka nikaona huyu mtu ndo kabisa anatakiwa afanye mjadala na watu. Biblia huwezi ukaisoma bila msaada, kwa sababu kuna vitu vingi vinatakiwa Biblia ingine kufafanulie maneno yaliyokuwa kwenye Biblia.
Okay.
Ndio sababu Wakristo wanatoa vitabu mbalimbali viwasaidie wenye kusoma Biblia, kile kinachowajia kizito wapate kukijua maana yake. Sasa yeye anaposema hivi, anavyo baadhi ya vitabu anavyovitumia vya kumsaidia, anavyo vitabu. Anaposema hivi, si ndio sababu nilikwambia Bwana Simulizi, huyu anachozungumzia ni chuki dhidi ya Uislamu, sio kitu kingine. Hana elimu ya kupiga vita Uislamu, ya kukataa Uislamu kama dini ya uongo, elimu hiyo hana.
Lakini yeye ana chuki dhidi ya Uislamu. Dalili mojawapo ya chuki, ana vitabu anavyovitumia. Unataka kuniambia hajatumia dictionary?
Anatumia.
Sasa anatumia. Yeye anasema Biblia tu. Lazima utafute kitabu cha msaada, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo unaweza ukataka kujua Biblia. Kwenye Biblia huwezi ukapata, ni mpaka usome sasa maulama waliochambua haka na kale, na ndio na wewe unapelekea hapo.
Yeye anachosema kuhusiana na Biblia kujitafsiri yenyewe, anamaanisha kwa sababu kweli Biblia ina mistari ambayo ukisoma hapo nakuta tafsiri yake ipo mbele, ukisoma hapa tafsiri yake ipo huku, huku ikisema ukienda unaenda marejeleo unakuta Agano la Kale imo au Agano Jipya kwa Agano Jipya humo humo.
Hilo mimi nalikubali, lakini pamoja na hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa msaada wa vitabu vingine.
Ndio hiyo hiyo.
Hivi unataka kuniambia hawa waliotumia vitabu vya Kikristo wanatoa maulama wamekosea?
Hapana.
Hawakosei. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu ya kusaidia wenye kusoma Biblia. Kuna vitu ambavyo wanaweza taka wajue kwa tafsiri ya Biblia wakakosa maana.
Okay.
Inabidi sasa vitabu viweze kutoa maana. Kama wataalamu walitoa kitabu kinaitwa kinatoa Biblia inasema, Biblia inasema.
Ndio.
Biblia inasema. Wamefafanua kila andiko, wanatia na maana yake, wanaifafanua. Utasema hao wamekosea?
Hapana.
Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukatafuta tafsiri ukashindwa, ukakosa, kwa uwepesi wanakusaidia. Kwa hiyo unaposema Biblia tu, ye mwenyewe hana uwezo wa kutafsiri Biblia. Ye mwenyewe kwanza hajui.
Okay.
Naweza nikamuuliza maswali zaidi ya 5 hapa au 10, hakuna hata mmoja anaweza kajibu. Nikimuuliza nipe jina, kwa sababu waliotafsiri Biblia ni watu 70.
Ndio.
Nipe jina ya kila mmoja katika Biblia. Usitumii kitabu kingine. Unipe majina yao katika Biblia, atatoa wapi?
Hawezi kutoa.
Na hiyo 70 tu unipe kwenye Biblia, ataitoa wapi? Hawezi kuipata. Ni mpaka atafute sasa vitabu vilivyo tafsiri, watafsiri wa Biblia au 70 ni wametoka wapi, ni nani na nani. Vitabu vingine ndio vimeweza kumsaidia, ndio wataalamu na ndio usomi. Nikienda nikirukia hapo kwa haraka haraka, akasema kwamba niliposema
Ndio.
Ibrahim si nabii, nilimaanisha si nabii wa kuwa na kitabu.
Ndio.
Hapo anajikosea, anajikosoa. Baada ya mimi kumjibu alikuwa amekataa. Wapi? Hakuna popote ambako Ibrahimu ni nabii, hakuna. Aliishia hapo. Aliongeza kusema kama asiwe na kitabu.
Amesema hapo alikosea kutaja kwamba asiye na kitabu.
Kakosea. Sasa mimi nimemjibu, ndo anaongeza. Ndo sababu nilikwambia huyu anazungumza tu kwa kupinga, hazungumzi kufundisha elimu, anafundisha kwa kupinga. Hata kitu kiko sahihi lazima apinge. Hakukuwa mtu akurejelea tena hii. Yale angelisema tu na hapo mimi nakubali Ibrahimu ni nabii, mpaka ongezeka neno tu. Sasa anakuongezea nini? Iwe ana kitabu, iwe hana kitabu, ni nabii. Nabii anaweza kuwa ni nabii lakini hana kitabu. Anaweza kuwa ni nabii ana kitabu. Elia hana kitabu. Nabii Elia hana kitabu lakini ni nabii. Elisha hana kitabu mahsusi lakini ni nabii. Yohana Mbatizaji hana kitabu mahsusi lakini ni nabii. Ukisoma 2:24 2 kama 36 kuna nabii mwanamke anaitwa Ana, ni nabii lakini hana kitabu. Kwa hiyo usikurupuki tu kusema hakuna sehemu ambako Ibrahimu ni nabii, ni kwa sababu hiyo Biblia unayosema inajitafsiri yenyewe, huijui. Ingelikuwa Biblia anaijua, hii andiko alikuwa anaijua, angekurupuka. Kwa kuwa hakuijua, ndio maana alisema kama hakuna popote Ibrahimu ni nabii. Ni kwa sababu hajasoma Biblia. Angelikuwa ameisoma sawasawa, angesema hivyo. Nikija nikirukia hapa anasema eti Kesede alikuwa anasema akitafsiri kama apendavyo. Kipi? Mfano wa kipi? Angelitoa kipi ambacho mimi nilitafsiri kama ninavyopenda mimi, sio vitabu ninavyopenda mimi, kama kipi? Hakutoa. Ni kunipinga tu kwa domo, bila ushahidi, bila andiko. Angelitoa mfano.
Tukiendelea hapa, anazungumza anasema hakuna mtume wa kweli. Hapa ndio nataka kuzamia hapa. Hakuna mtume wa kweli anaweza kusimama kama hayupo kwenye Biblia.
Okay, yes.
Alitamka maneno hayo.
Ndiyo.
Hakuna mtume wa kweli mwenyewe anaweza kasimama kama hayuko kwenye Biblia, nje ya Biblia.
Nje ya Biblia. Na hayo ndio huwa naongeza kwamba ndio maana Waislamu wanahangaika sana kumpachika Mtume Muhammad kwenye Biblia ili naye awe mtume, baada ya kugundua yani kwamba nyinyi wenyewe Waislamu mmegundua kwamba hakuna mtume yoyote ambaye anaweza akawa mtume nje ya Biblia. Ndiyo maana mnahangaika kumpachika Mtume Muhammad kwenye Biblia ili naye akubalike kwamba ni mtume.
Mtu yeyote tena anatangaza dunia inisikie, anayetamka neno hilo hajui chochote,
Ndiyo. Okay.
hajui chochote wala hajasoma. Anatakiwa akae chini asomeshwe.
Sawa sawa.
Nataka niongelee hilo nalo liongelea, siliongelei kwa jazba, naliongelea kwa elimu.
Okay.
Yeyote bila medadi anayetamka neno hilo, huyu atakuwa bado hajasoma, anakurupuka tu na yeye ajifunze kuhubiri, ionekane na watu wanamtambua kwenye mtandao kama na yeye kweli anakuwa anajitahidi kuongea na Waislamu, lakini hajasoma. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Haiko kila jina takatifu liwemo kwenye Biblia.
Okay.
La kwanza hiyo, haiko kila jina takatifu ya watu matakatifu wawemo tu kwenye Biblia.
Okay.
La pili, haiko kila lililokuwa ndani ya Biblia, kila jina lililokuwa ndani ya Biblia ni takatifu. Nataka nikupe mfano.
Ndiyo.
Tusomee kamusi ya Biblia ukurasa wa 178 kifungo cha 3.
Kamusi ya Biblia
Sijui kama iko hapa. Kamusi ya Biblia ukurasa wa naam, kamusi ya Biblia ndio hii.
anasema,
Kifungo cha pili. Wanapata kifungo cha pili eh?
ndiyo hiki hapa inasema, majina yaliyotolewa kwa vitabu vya Biblia hayakuwa sehemu ya maandiko matakatifu yaliyovuviwa, bali yalitokea ama yenyewe kwa mapokeo ya matumizi au yalitolewa na wafasiri.
Kabla hujaendelea,
Ndiyo.
naomba unisikilize.
Ndiyo.
Hii ni kamusi ya Biblia.
Sasa.
Sawa? Ndio elimu hiyo.
Okay.
Majina yaliyotolewa ndani ya Biblia, yanayoandikwa ndani ya Biblia, hayo majina yaliyokuwa ndani ya Biblia siyo yale yaliyokuwa katika vitabu maandishi matakatifu ya asili.
Okay.
Hilo ni la kwanza, kwanza lifahamike. Majina yaliyokuwa ndani ya Biblia siyo yale majina matakatifu yaliyokuwa kwenye maandishi matakatifu ya asili.
Okay.
Maana yake sio jina lililokuwa humo kwenye Biblia ni takatifu au ni lile lile lililokuwepo kule katika vitabu vya asili.
Okay.
Uko nasikia ndugu yangu? Kwa hiyo
Nasikia, lakini nisije nikawa mimi naelewa tofauti. Nikisoma hapa inasema majina yaliyotolewa kwa vitabu vya Biblia, yaani vile vitabu aidha ni 73, 66, vile vitabu kinachoitwa Isaya, Zaburi, Luka, Mathayo, Yohana, Matendo ya Mitume. Hivyo ndivyo naelewa kwamba yale majina sio sehemu ya maneno yaliyovuviwa na Mwenyezi Mungu.
wanaposema majina wana generalize, ni kila jina,
Okay.
ni kila jina, kwa sababu kuna baadhi ya majina mengine ambayo yana mfano, ngoja nikuoneshe kama sio hayo tu ya Mathayo, Marko, Luka, hata iwe hivyo, hata iwe hivyo, ingali ni ile ile tu, kwa sababu kama ulitia Mathayo au walitia Luka au walitia wimbo ulio bora au walitia Kumbukumbu la Taurati, hayo majina haiko ndio yenye yako kule.
Ndiyo. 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 Ehe. Ndiyo. Hiyo sawa, hiyo.
Inamaanisha hivyo ni vitu vingine vipya tofauti na vile, nayo hiyo hiyo ni sawa, lakini ili kukuonesha kama hata ni majina mengine yaliwekwa humu tofauti na majina yaliyokuwepo, soma hata katika kitabu cha Kiafrika.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Ndiyo. Okay, Biblia ya Afrika.
Biblia ya Afrika iko wapi? Biblia ya Afrika, naam.
Hii hapa. Sawa.
Lakini kwa haraka haraka tusome Tumaini Kuu.
Ndiyo. Tumaini Kuu.
Soma ukurasa wa 412 Tumaini Kuu.
Tumaini Kuu 412. Sawa. Kitabu ni Tumaini Kuu, ukurasa wa 412 nasema mdudu huyu Biblia amechukua mgawanyiko mkubwa kiasi kwamba baadhi ya watu wamewateua makasisi wao wenyewe Na hata baadhi ya wainjilisti waliopotosha na kuharibu ukweli wa Injili na kutengeneza injili mpya kwa makusudio yao wenyewe, wanajua kwamba mahubiri na maelezo ya Biblia yamekatazwa kabisa kwa washiriki wa kawaida.
Hiyo inatosha. Sawa? Sasa hiyo nilikuwa nataka nikupe moja katika mifano ya majina ambayo wameingiza ambayo haikuwepo.
Sawa.
Jina la mtu kabisa. Ndio sababu nimekwambia hapo wanaposema hata majina ya vitabu ni tofauti na ile wanajumlisha hata majina ya watu. Mfano nilikuwa nataka nikupe mfano wa ile, alafu baadaye tu nitaikupa, hakuna shida.
Sawa.
Sasa hapa wanakwambia ni vitu walibadilisha wakati wa kutengeneza, kuitoa Mkiebrania kuitia katika lugha ya Kiyunani, ndiko ambako walibadilisha vitu.
Okay.
Sawa kaka. Sasa hapa wanakwambia yale majina, tukienda hata majina ya vitabu ingali ni ile ile, inamaanisha Kumbukumbu la Taurati yenye inaandikwa humu haiko ndio iliandikwa kule.
Okay.
Maana inaonekana hii ni kitabu kingine tofauti na kile. Kutoka sio ile iliandikwa kule. Wimbo ulio bora haiko ndio iliko kule. Yaani nikuonyesha kama hivi ni vitabu vingine tofauti na vile viliokuwa kwenye asili.
Sawa sawa.
Sasa kuna siku tutaongelea kabisa rasmi upotoshaji wa Biblia.
Sawa.
Ndio, kuna vitu sitaki niviongelee hapa kwa sababu muda wake haujafika.
Sawa.
Lakini kuna siku nitaviongelea. Unasikia kaka?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo kukosekana kwa jina la mtu mtukufu kwenye Biblia isishangaze, kwa sababu kuna vitu ambavyo viko humu havipo kwenye asilia yake.
Ndio. Okay.
Kumbe kama jina la Mtume Muhammad haliko humu halishangazi, kwa sababu majina mengi ya takatifu hayapo. Isidaiwi tu jina la Mtume Muhammad.
Okay.
Unasikia kaka? Isidaiwi tu jina la Mtume Muhammad, kwa sababu majina mengi matakatifu hayapo kwenye Biblia.
Okay.
Mojawapo ndio hapo wanakwambia majina haya yaliyokuwa hapa sio ndio yale.
Okay.
Ikiwa na maana kwamba kuna majina matakatifu yako kwenye sehemu matakatifu wengine, lakini haiko humu. Kwa nini ukatae kwamba Muhammad kwa kuwa hayuko humu maanake si mtume wa Mungu?
Yeye hoja yake kubwa ni kwamba watu wote wanajua kwamba au ndivyo inavyotakiwa iwe kwamba kama mtume hajaandikwa kwenye Biblia, huyo si mtume wa Mungu.
Hakuna andiko hilo. Hilo ni la kwanza. Na jambo la pili, mtume jina lake kutokuandikwa kwenye Biblia haijamvunjia utume wake.
Okay.
Haijawa ndio hoja ya kuwa yeye si mtume kwa sababu hayuko humu. Ndio maana nimekupa huu ushahidi, sio jina la Mtume Muhammad ndio haliko humu tu.
Okay.
Kitabu kinasema hivi, haya sasa majina yenye yako humu sio yale ya asili.
Okay.
Ikiwa na maana kwamba majina yenye yako humu hayako yale majina ya asili kwenye vitabu vitakatifu.
Na yeye ndio maana anashikilia hoja yake ya kwamba ndio maana Waislamu wanahangaika ili wampachike Mtume Muhammad kwenye Biblia.
Kwa hiyo jina
Lengo ni nini? Hakuna mtume ambaye yupo nje ya Biblia. Ndio maana Waislamu wanahangaika kumpachika ndani ya Biblia, kwamba asipoonekana kwenye Biblia basi huyo si mtume.
Waislamu hawahangaiki na hawana huyo muda, kwa sababu Waislamu wanajua hivi, jina la Mtume Muhammad kutokuwa kwenye Biblia ni moja ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu kitabu kinaonekana kuna majina mengine tofauti na ya asili.
Okay. Sasa.
Kuna majina yaliyoongezwa humu kwenye Biblia tofauti na ya asili.
Okay.
Kwa hiyo humu mna majina ya watu yaliyotengenezwa. Unataka na jina la Mtume Muhammad liwe humu lionekane nalo limetengenezwa?
Okay.
Ndio maana yangu hiyo. Kwa hiyo jina la mtume kutokuwa kwenye Biblia ni shangwe, kwa sababu Biblia maneno yake si matakatifu, majina yaliyokuwa humu si majina matakatifu.
Okay.
Sasa Mtume Muhammad jina lake kutokuwa humu si inakuwa ni bora zaidi kuliko kuwemo hata humu. Kwa hiyo sisi hatulazimishi kumweka.
Okay.
Unasikia kaka, hatulazimishi kumweka kwa sababu humu majina yaliyokuwa humu hayako yale matakatifu. Unasikia ndugu yangu, hayako yale matakatifu, ikiwa na maana kwamba haya majina yalitengenezwa, hayatoki kwenye asili yake. Sasa unataka Muhammad jina liwe humu ndio ionekane ni mtume? Kwa hiyo kutokuwemo kwa jina lake Muhammad humu inakuwa ni ubora maradufu kuliko kuwemo humu jina lake.
Okay.
Lakini pamoja jina la Mtume Muhammad haliandiki humu kwenye majina ambayo si matakatifu. Kuna maishara mengi ya kumwashiria Bwana Mtume Muhammad, maishara mengi sana, lakini hiyo sio Mada yetu, lakini namkosoa jina la Mtume Muhammad kutokuandikwa humo si maana kwamba Muhammad anakuwa si mtume eti kwa sababu jina lake haliandikwi kwenye Biblia. Ndo na mimi namjibu hivi, kwenye Biblia hamuandikwi majina matakatifu. Majina yaliyokuwa humu zilitengenezwa, sio yale. Ingelikuwa muyale matakatifu ayasome akose jina la Mtume Muhammad, ndio sasa pale atakuja kusema kumbe bwana Muhammad jina lake kukosa humu si tatizo. Tunaona kwenye vitabu vitakatifu vya asili yumo.
Sawa, lakini kwani kuna mtume yeyote ambaye yupo nje ya Biblia tofauti na Mtume Muhammad? Tuseme katika mitume wa ukweli wote ambao wameandikwa, yupo ambaye hayumo kwenye Biblia lakini kwenye Qur'ani yumo? Au tuseme kama ilivyo kwa Mtume Muhammad kwamba kwenye Biblia hatuoni jina lake lakini labda walimfuta, nitumie hivi, labda katika uandishi walikuwa kama unavyosema, inawezekana kuna chuki fulani, kuna siasa fulani, wakafuta jina lake. Je, kuna mtume yeyote ambaye mwingine yupo nje ya Biblia tofauti na Mtume Muhammad?
Wengi sana wanaandikwa ni manabii lakini majina yao haiandikwi.
Okay.
Nikupe mfano.
Ndiyo.
Soma Wafalme wa Kwanza 13.
Okay.
13 18.
Okay. Au labda kwenye Qur'ani kuna nabii mwingine ambaye ameandikwa lakini kwenye Biblia hajaandikwa.
Wengi sana.
Okay. Sawa.
Wengi sana.
Ngoja nisome hiyo Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza.
13.
Sawa.
13 18.
Wafalme wa Kwanza 13:18.
Anzia 11.
Wafalme wa Kwanza 11. Mstari wa 13. Sawa, mstari wa 13 anasema like,
13 11.
okay. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 11 anasema, basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea kumwambia kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme hayo nayo walimwambia baba yao.
Endelea mpaka 18.
Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye.
Ni ndefu sana. Rukia hata 18 uimalizie pale.
Okay. 18 akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani mwako, ale chakula akanywe maji.
Basi inatosha.
Lakini alisema uongo.
Alisema uongo huyo nabii.
Okay.
Jina lake haliandikwi, haijulikani ni nabii gani.
Okay.
Ni kuonyesha kama kuna manabii ambao wanaandikwa humu lakini majina yao hayamo. Wanasema tu ni nabii, ni nabii, ni nabii, ni nabii, lakini hawamo.
Okay. Okay.
Majina yao hayaandikwi. Ni kutaka kuonyesha hivi, sio jina la mtume kutokuandikwa humu ndio maana haiko mtume. Kuna majina mengi hapa yametolewa, ni manabii wameandikwa, ni manabii, ni manabii, lakini hawajulikani ni manabii gani, majina yao ni majina gani.
Sawa. Okay.
Viko vingi sana.
Sawa.
Elia kuna wakati nani, Nabii Musa wakati mwingine Mwenyezi Mungu alimteremshia roho naye akawapa unabii watu kama 40 kama sisahau ile andiko, lakini haijulikani majina yao.
Ndiyo. Okay.
Kwa hiyo jina la mtume kutokuwa ndani ya Biblia si maana kwamba ule si mtume wa Mungu. Ni kutaka sasa usome, upanue, uweze kujua huyu tutampata wapi. Unaona ndugu yangu? Ehe, sasa tukiendelea ni kutaka kuonesha hivi, Medad asome, pako vitu vingine si vya kuongelea, ili nalisisitiza jina kutokuwa na jina ndani ya Biblia asijengei hoja kwamba itakuwa huu si mtume wa Mungu,
Ndiyo. Okay. Sawa.
kwa sababu ndani ya Biblia majina yake mengi hayatokani na majina yale ya asili.
Sawa.
Sasa kwa nini ukamate jina Mtume Muhammad uiweke humu kwenye hakuna majina matakatifu? Kwetu sisi tunaona ni ongera. Jina la Mtume Muhammad ni takatifu, litaingizwa kwenye vitabu ambavyo si vitakatifu.